Mapya yameibuka huku Rais William Ruto akimtimua aliyeteuliwa na Rais wa zamani Uhuru Kenyatta Robert M. Kariuki kutoka wadhifa wake na kumteua mwingine. Taarifa zinasema kuwa aliyekuwa katibu wa baraza la mawaziri la michezo Mheshimiwa Rashid Echesa ameteuliwa kuwa mwenyekiti mpya wa shirika la Kenya Water Towers Agency. Katika notisi ya gazeti la Mei 18 mwaka 2023, Rais William Ruto alimteua Echesa kuhudumu kama mwenyekiti kwa kipindi cha miaka 3. Kwa upande mwingine, aliyeteuliwa na rais wa zamani Uhuru Kenyatta Lieutenant Ark Robert M. Kariuki ameondolewa katika nafasi hiyo. Katibu wa baraza la mawaziri wa mazingira Soipan Tuya pia amewateua Elisha Busienei na Michael Waititu Maina kuwa wajumbe wa bodi. Serikali ya Rais William Ruto inafanya mabadiliko serikalini kila kukicha kwa kuwateua watu wanaoweza kufanya kazi kwa karibu na serikali katika mpango wake wa kuwasilisha kwa wananchi wa Kenya. Hili hapa ni chapisho la K24 TV wakiweza kuchapisha hivi: Former President Uhuru Kenyatta's appointee Lieutenant Ark Robert M. Kariuki has been dropped from the position. Former Sports CS Rashid Echesa appointed chairperson of Kenya Water Towers Agency. Kwa taarifa zaidi, ningekuomba uweze kubonyeza kiboksi hicho unachokitazama kwenye skrini yako, kitaweza kukuelekeza katika chaneli yetu mpya kwa taarifa zaidi, na pia usisahau kusubscribe huko.